Naomba mgeukiane pale mlipo. Huo mkono mwingine upe kazi mumeo huyo. Kiduku nawe jiachie basi. Waacha wewe. Taratibu na mlisha namna hii. Taratibu nini? Taratibu namna hii. Kwenda kule. Makofi na vigelegele kwa. Asa Omari, ndivyo unavyotafunaga siku zote hivi. Au leo kama unamumunya hivi? Asante bwana harusi, labda nikuulize kitu kimoja. Unajisikiaje chini kabisa sakafu ya moyo wako baada ya kulishwa chakula cha kwanza kabisa na mpendwa mkeo mbele za watu kama hivi? Unajisikiaje mzee baba?
Nasikia furaha sana.
Nasikia furaha sana. Makofi na vigelegele kwake. Asante bwana harusi, naye choma kipande kidogo cha keki ambacho kinakwenda sambamba kabisa na mdomo wa mpendwa mkeo. Choma kipande. Naomba mgeukiane kwa mara nyingine. Taratibu na mlishe namna hii. Taratibu. Se? Ngoja kwanza. Studio. Mbona hataki? Hebu mlishe keki hiyo taratibu namna hii. Mlishe taratibu. He. Haya tena mapya. Ngoja, umemwekea mwenyewe. Makofi na vigelegele kwake. Labda kama alikuficha ulikuwa hujui. Huyu bwana ni kamanda. Kwa hiyo swala mapozi mapozi kwake alipo. Ukigoma ndo maana kala mwenyewe. Makofi na vigelegele kwake. Bwana harusi ndiye kauzu, anachukua tena kingine. Haya, twende taratibu namna hii. Taratibu namna hii. Hataki tena. Kamua mwenyewe, kamua mwenyewe, kamua mwenyewe. Makofi na vigelegele kwake. Asa tuko tayari kuimaliza. Choma kipande kingine. Sasa kuwa mbunifu. Jiulize kwa nini mkeo hatakula keki hiyo. Sasa lazima ujiongeze mzee. Haya, jiongeze basi. Jiongeze basi. Jiongeze taratibu. Nini? Taratibu namna hii. Wacha. Ala, makofi na vigelegele kwa. Kumbe ulikuwa unataka hivyo tu, si ungesema sasa.